Mkurugenzi wa Hospitali ya Rufaa ya Mtakatifu Joseph Peramiho iliyopo halmashauri ya wilaya ya Peramiho mkoani Ruvuma, Bruda Asgari Stufe, amezindua miradi mitatu ya mabomba ya maji safi yenye thamani ya shilingi milioni 21 katika vijiji vya Mgazini, Peramiho B na Kiwulungi katika tarafa ya Ruvuma. Miradi hiyo imejengwa kwa ufadhili kutoka Ujerumani chini ya Bruda Asgari, ambapo Bruda huyu anaeleza sababu za kutafuta miradi hiyo ya maji.
Miaka mingi iliyopita watoto na pia wananchi kwa jumla waliumwa sana na ugonjwa inasababishwa na maji chafu. Kila mwaka tunafanya, inategemea ni pata fedha ngapi, 3 mpaka 6. Kwa sababu hiyo tunaweza kuongeza hasa hali ya watoto. Tumeamua kujenga pampu hasa jirani ya shule, kwa sababu walimu wanaweza kutunza na pia walimu wanaweza kutumia pampu kufundisha watoto ya umuhimu ya maji.
Wanafunzi na walimu hawakuwa nyuma katika kutoa shukrani zao juu ya miradi hiyo, kwani imekuwa mkombozi kwao.
Kwa kweli nashukuru sana kwa ujio wa huyu kwa kutuletea maji kwa ajili ya afya zetu. Kwa kweli tulikuwa tuna shida sana ya maji.
Muda mwingi tulikuwa tunatumia wanafunzi kwa ajili ya kwenda kututafutia maji huko mtoni, na hayo maji muda mwingi watoto walikuwa wanatibua, kwa hiyo tunakunywa maji ambayo kwa kweli yalikuwa hayaridhishi.
Napenda nitoe shukrani za dhati kwa msaada ambao tuliopata, kwa kuwa vingi ambavyo tulivyokuwa tunasumbuka navyo kwa sasa vimepungua kabisa kwa 80%.
Naitwa Dorcas Safieli wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.